Bana kameramani, tusogee bana.
Ah, no, no.
Tusogee bana.
No, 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 no.
Alani, sikia, unajua nini, sisi Watanzania wanataka kuona ndani kupoje.
Haiwezekani, haiwezekani. Ah, hapa huku ndani jao ndugu yangu mtanichomesha.
Na bana, kidogo tu.
Ni mheshimu mpaka ameingia hapa tunafanya kitu.
Tusogee sogee kidogo bana, tukaone ndani kupoje bana.
Ah, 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 ah.
Acha mambo yako bana.
No, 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 no. Haiwezekani please. I'm sorry kwa hiyo.
Basi muite angalau tumuone pale juu.
Siku nyingine. Ah, no, haiwezekani.
Na mpenzi mtazamaji wa 69 Media, hapa tuko maeneo fulani ya Mbezi na usiku mkubwa sana. Mimi naitwa Double 13 bana. Kwa taarifa tumeipata kuhusiana na msanii anayefahamika kama Alan Love TZ, na tumeambiwa huyu mshikaji ana mjengo ameujenga hekalu kubwa sana, lakini kwa kujificha. Sasa sisi tukafuatilia hii hekalu iko maeneo gani, lakini pia majirani wakawa wanasema huyu jamaa bwana anafanya kazi kwa kujificha ficha sana, mwanamuziki huyu mbona anajificha sana hata kwenye mjengo wake anaujenga kwa siri siri. Sasa nikasema lazima sisi kama 69 Media tufike hapa tufahamu kwa undani zaidi huyu jamaa maisha yake anayoishi, lakini kama unavyojionea hapa ndio nyumba ambayo tumeambiwa huyu mshikaji anapatikana. Kama unaweza kuona humu ndani kidogo, kameramani Mawala, unaona mambo ndani yanakuwa mazuri kabisa. Tupige kengele kwanza hapa. Naam, kama unavyojionea hekalu mlinzi anakuja na rungu hapo.
Habari yako?
Salama, uko poa eh?
Niko poa.
Fresh. Bwana, tumekuja kupiga story na Alan Love TZ. Tumeambiwa ndo maeneo yake anayo stay hapa.
Ah, ila sasa ni usiku. Muda si unaona ushaondoka.
Kwa sababu tumeambiwa ni msanii mkubwa sana bwana Alan Love TZ yule pale kamera yule pale.
Oh, bosi. Kuna wageni yako kidogo.
Bwana Alan Love TZ moja kati ya wasanii wakubwa sana ambao wanafanya muziki vizuri kabisa. Bwana tumekuja sisi 69 Media TZ, tulikuja mchana hapa, tukaambiwa una ratiba kidogo, so nikasema usiku nikifika itakuwa vizuri zaidi kama tukifahamu mazuri kuhusiana na muziki ambao unaufanya.
Ningepigia simu basi.
Bana Alan Love TZ yule bana.
Wafungulie basi nakuja.
Naam. Tufungulie bro, tufungulie bana. Tuna nafasi ya kuingia kwenye hekalu. Blessed sana. Tuna nafasi ya kuingia kwenye hekalu. Nyumba kali kabisa kama unavyojionea, jengo mzuri na nini, vitu vizuri kabisa. Wasanii wanajipata, maisha mazuri. Alan Love TZ huyo hapo. Naam.
Kwa vipi mjomba?
Fresh, kama kawaida.
Samia. Kama kawa vipi?
Good good guy.
Samia, mbona mapema usiku usiku ni aje?
Yes, unajua tulikuja mchana tukaambiwa upo umepata ratiba fulani. So nikasema nikija usiku lazima nikukute.
Ah, mtakuja kutufumania jamani, natisha. Natisha, kuna mtoto wa mtu yupo juu. Natisha.
Bana, huu mjengo ni wa kwako.
Kwangu mwanangu, tunapambana. Tunapambana. Kwani vipi? Wewe nani kakwambia kwa mjengo wangu?
Taarifa nimezipata kwa ndani kabisa, nikasema mimi lazima nifike kwanza.
Wewe una si vipi?
69 Media tuna watu sisi bwana.
Ah, kweli.
Watu wametuambia bwana hapa huwa kuna mshikaji kajenga mjengo wa maana, afu anaonekana ni msanii. Kufuatilia ni wewe ndugu.
Ah, mwanangu tunapambana tu lakini
Siri ya mafanikio ni ipi?
tunapambana tu vijana, si tumeambiwa tutoke magetoni. Tunatoka.
Hapa imeanguka bei ngapi hapa?
Ah, siwezi kusema lakini kuna watu wapiga piga kelele huko wana hela, lakini kuna watu huku nyuma jamani wana hela. Kwa hiyo sio bei nyingi, kidogo tu.
Au sio?
Kidogo tu za
Kwa hiyo ni mziki tu ndio umeleta mjengo, kuna baadhi ya vitu pia unavifanya ndio imesababisha mpaka mjengo umesimama.
tuongee kuhusu muziki wangu, tusiongee kuhusu tutafuta ma haters.
Kuna watu wanachukia wanachokifanya.
Na ma hater wengi mwanangu, maana tunajificha. Najua ametoka umbali mrefu kuja mpaka hapa, tuna ma hater eh.
Bana, mimi kuna simu niliipokea, kuna mdada mmoja alinipigia simu akaniambia bwana kuna mshikaji ni msanii, lakini kama nishike kuona sehemu fulani, akanitumia picha. Nikasema huyu ni Alan Love TZ, mimi namfahamu vizuri kabisa. Kufuatilia kumbe mjengo ndio wa kwako bwana, umejipumzika sehemu hii hapa fulani amazing sana, na umetoka kwenye balcony pale juu na nini.
Sasa basi hapa lazima kuna mtu ambaye amesaidia kitu chochote mpaka jamaa akafikisha mjengo kama huu umesimama. Nani ambaye amepiga support ya bana?
Bwana, mishangazi inalipa.
Acha bwana.
Mishangazi inalipa. Na mshangazi wangu mmoja hivi upo somewhere, kwa ndo anatisha kila kitu, lakini ukiachana na hivyo mapambano yangu mwenyewe tu muda mwingine pia na push. Kwa ndo
Kwa hiyo ndani yupo.
siwezi kusema. Siwezi kusema kitu.
Acha bana.
Siwezi kusema kitu. Siwezi kusema kitu.
Unajipata.
Kawaida. Kumbe akina God wanajipata tuseme.
Chief Goodlove sisi tunajua yeye ni motivational speaker na fedha na nini.
Namkubali. Mara kwanza nilikuwa simuelewi. Nilikuwa nachukia. Mshikaji anaongea nini, hatuna sisi wengine hatuna kitu. Lakini akavozidi kwenda watu walianza kumchukia, hata mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wapo, nilikuwa namchukia sana yule jamaa. Lakini sasa hivi ninaanza kumuelewa nini anamaanisha. Unajua nini anamaanisha.
Yaani alikuwa anamaanisha kitu gani?
Hivi alianza kujisifia ujinga ujinga, unajua. Lakini hatukujua nini kinaendelea kwake. Lakini sasa hivi kidogo anaonekana ni mtu mzuri, anasaidia watu. Tukiangalia clip nini tunaona da kweli mshikaji na support. Kwa hiyo anapo support yeye na sisi pia tunatia mkono hapo, tuna support, lakini tumwache apate maua kwa sababu yeye ndo ameanzisha hichi kitu. Kwa hiyo
Na watu wanajiuliza Chief Goodlove pesa yake anaitolea wapi? Watu wanajua anatolea wapi. Sasa wewe ugusie hapo. Lazima watuambie kidogo. Angalau tugusie. Labda pengine wanafahamu jamaa pesa yake anaitoa wapi, ambayo na wewe pia hiyo pesa unaweza kuwa umeitoa huko.
ngoja nikuulize swali dogo. Unajua yale Range Rover yale la milioni 200, 300, 400, mtu ananunua gari la milioni 400, 500, sawa? Kazi anayofanya labda analipwa milioni 5, 10. Ukitoa matumizi yake inapungua. Ukitoa ada, ukitoa nini, hiyo hela nyingine unayopata kununua gari la milioni 200 anapata wapi? Kwa hiyo hapo lazima ujiulize, pesa zina siri sana. Usione mtu anaishi hivi, hujui kuna kitu gani nyuma yake. Kwa hiyo pesa zina siri, kila mtu ana siri yake anapoipata. Kwa hiyo
Na siri yako ni ipi?
ndio kila mtu ana siri yake.
Kuna sehemu unakwenda unatoa vitu fulani.
Mimi sio kama akina Tajiri Chui mwanangu. Kila mtu ana njia zake. Tajiri Chui ana njia yake, huyu ana njia yake. Tajiri Chui mwanangu, lakini kwenye zile njia zake ni mkataa. Kwa hiyo mimi natumia njia zangu mwenyewe. Yanaona zake sahihi, Godlove ana njia zake sahihi. Anaendaga kwao, unajua anaendaga kwao kufanya nini? Anarudi na mipunga fresh. Masharti yake labda huwezi jua ni nini, mwambie utoe, mwingine mwambie usiunyime. Kwa hivyo inawezekana.
Kwa hiyo unaitumia hadi kwenye muziki wako, Love.
No, muziki wangu unaofanya fresh. Alafu mimi na muziki mzuri, unajua. Na muziki mkali na nyimbo kali nimetoa, zipo kwenye platform zote na nyimbo zangu pia zinalipa. Kwa hiyo changa huku na huku na naishi. Mimi mtoto wa kimaskini tu ndugu yangu, nazidi kupambana na dunia.
Basi ungetupeleka ndani kidogo tuone bana.
Hapana, sasa kuna someone siwezi kumtaja.
Kameramani kidogo ndani tukapaona, at least tukamuona hata ambaye anakaa na Love na nini.
No, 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 no. Hapana kwa kweli, hapana. Kwa ndani no. Kwa ndani no, hapa nje inatosha. Tunamaliza mimi nikapumzike, maana
Niliambiwa kuna Audi sioni hapa.
kuna nini?
Gari aina Audi sioni.
No, kuna mshikaji amechukua lakini Saudi, kuna mtu ambaye anaenda kunifuatia airport. Wanakuja, kuna wageni wangu wanakuja soon. Sasa mvogonga nikajua ndo wao, kumbe wewe mzee baba umenitisha. Nikajua umekuja na mwenye mume au mnanitega.
Lazima tufike. Kwa hiyo nataka kuniambia huyu ambaye uko naye ni mke wa mtu.
Nyie ngoja siwaamini kabisa.
Kuna mtu huko bwana. Tuko wenyewe tu.
Hamna. Mwenyewe.
Tuko wenyewe bwana.
Hamna mwanangu. Hapo tu tunajua tutakuwa mmeelewa yani unyama. Sio mkaletea vagi hapo.
Au ni msanii mwenzako?
Huwezi jua.
Acha bwana.
Tu sio mkaletea vagi mwanangu. Umekuja yenyewe kweli wana?
Tuko wenyewe tu, mimi na kameramani hapa tumefika, nikasema lazima tufike huko ndani.
Mbona nimekosa amani ghafla?
Hao wengine wanapita njia tu. Unajua Mbezi Beach lazima watu wanapita pita muda wote.
Au sio?
Nakubali.
Bwana, tuambie kidogo kuhusiana na collab yako ambayo inakaribia kutoka hivi karibuni. Nimesikia kuna collab kubwa, lakini kupitia Instagram yako nikasema lazima nikuulize hii collab ni wewe na nani?
Bwana, na collab nyingi sasa hivi zinazofuata. Na collab na Jam Kid kutoka Sweden, na collab na Tony Jokebox kutoka Ujerumani, na collab na Tony Fem pia, na collab na Nomzi Wanda baada ya kishatambulishwa kutoka kwa Chino Gang.
Yeah.
Na collab na wasanii wengi, lakini kwa sasa hivi hapa nakaribia kuachia ngoma yangu mwenyewe kwanza. Sasa kuna ngoma nimeachia nyuma Adelina, kuna ngoma nimeachia nyuma juzi hapa inaitwa Noma ya Singeli, nimemsikisha mdogo wangu mmoja anaitwa Malume, nimemsupport kwa anavyoweza, lakini ameua sana, amefanya vizuri. Inaitwa Noma. So bado tunapambana pambana.
Bana kameramani, tusogee bana.
Ah, no, no.
Tusogee bana.
No, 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 no.
Alani. Sikia, unajua nini?
Haiwezekani, haiwezekani.
Sisi Watanzania wanataka kuona ndani kupoje.
Ah, hapa huku ndani jao ndugu yangu mtanichomesha.
Na bana, kidogo tu.
Ni mheshimu mpaka ameingia hapa tunafanya kitu.
Tusogee sogee kidogo bana, tukapone ndani kupoje bana. Acha mambo yako bana.
No, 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 no. Haiwezekani, please. I'm sorry kwa hiyo.
Basi muite angalau tumuone pale juu.
Siku nyingine. Ah, no, haiwezekani.
Tumuone. Shemeji.
Haiwezekani. Oya, tulia.
Shemeji.
Haiwezekani kwa kweli. Tulia bana, tulia usiite.
Msanii gani pengine tuambie hata jina basi.
Ah, sisemi. Ila tu ni msanii mkubwa hivi.
Shemeji, njoo bwana.
Tulia bana.
69 tupo hapa tupige story na shemeji bwana.
Ah, interview imeisha?
Bado
Interview imeisha basi mimi nikalale.
bado bana, tuongee vitu vingi.
Unajua mimi nasubiri wageni wangu mwanangu. Nasubiri wageni wangu wanakuja hapa.
Unatoka nchi gani?
Switzerland hapa.
Kama umejipata sana.
To the Lord.
Bana, bana Alan Love TZ amegoma kuturuhusu ndani, lakini sisi
Ndio nasema to the Lord. Ah, kama sisi mnaingia, sisi hamuingii.
tunaweza tukasogea kidogo bana.